Warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa hii lugha ya Kiarabu, ambapo kwamba tunaanza sasa kujifunza leo, nataka tuangalie adhamir fi lughati al-arabia. Dhamiri katika lugha ya Kiarabu zipo 12, ithna ashara, ithna ashara, zipo 12. Kuna dhamiri almutakallim, dhamiri au dhamiri za wazungumzaji, yani ana, mimi, ana, mimi. Haitojalisha kwamba mimi mwanamke au mwanamme, kitachojalisha ni ana. Ana ni mimi mwanamke au mwanamme. Haitokuwa na ikhtiyar, yani uchaguzi kwamba itatumika kwa mwanamke tu au mwanamme tu, bali ni mwanamke au mwanamme, ana. Na hii inaitwa dhamir almutakallim, ambazo kwamba zipo mbili, ana, nahnu. Ya pili ni nahnu, ambayo kwamba pia itakuwa haichagui baina ya mwanamke na mwanamme, bali itakuwa ni sisi. Katika lugha ya Kiarabu, hata katika lugha ya Kiswahili, kuanzia wawili mnasema sisi, na lugha ya Kiarabu tutasema nahnu, mpaka kufikia mabilioni ya watu. Kwa hiyo inawezekana wawili, watatu, 10, 100, 500, 1000, 100,000, milioni, bilioni, trilioni, yani kuenda nahnu, tutasema hivyo. Lakini pia kuna dhamiri almukhatab ambazo kwamba zipo tano, ni anta, wewe mwanamme, haitojalisha mkubwa mdogo, bal anta ni wewe mwanamme. Kuna anti, anti ni wewe mwanamke, anti wewe mwanamke. Antuma ni wawili wanaume au wawili wanawake au mwanamke na mwanamme. Antum ni nyinyi wingi wanaume. Au hunaka al-ikhtilaf, au kuna mchanganyiko baina nisai warijal, baina ya wanawake na wanaume, tutasema antum, yani ikiwa ni wanaume alafu ndani yake kuna wanawake, ikiwa ni wanawake ndani yake kuna mwanamme, tutasema antum. Na ya mwisho dhamiri al-mukhataba ni antunna, nyinyi wingi wanawake, ambayo kwamba dhamiri hii haichanganyishwi au haichanganyiki au haikuchanganyika na mwanamume. Ni wanawake peke yao, hakuna mwanamume hata mmoja. Endapo ataingia mwanamke mmoja tu katika dhamiri antunna, tafsiri yake ni nyinyi wengi wanawake, akaingia mwanamume mmoja tu, basi itabadilika kutoka antunna kuja zake katika antum, sababu antunna ni wanawake watupu. Shukran. Pia kuna dhamiri huwa ambazo kwamba ni dhamairi al-ghaib, tunazungumzia waliokuwa hawapo ama wapo lakini hawapo katika maongezi yetu. Huwa ni yeye mmoja mwanamme, hiya ni yeye mmoja mwanamke, huma ni wawili, huma ni wawili, ama ni wanawake ama ni wanaume au ni mwanamke na mwanamme, tutatumia dhamiri huma. Hum ni wao wengi wanaume, ni wao wengi wanaume, ama wanaume waliochanganyika na wanawake au wanawake waliochanganyika na wanaume. Fi lughati al-arabiyya naqul hum. Hunna ni wao wanawake watupu, ambayo kwamba hakuingia mwanamme hata mmoja. Na akiingia mwanamme mmoja tu, hunna itabadilika itakuwa hum. Mazingatio, ukiangalia dhamiri anta ni mmoja mwanamme, anti ni wewe mwanamke, antuma ni nyinyi wawili, antum ni nyinyi wingi wanaume, antunna ni nyinyi wingi wanawake. Huwa yeye. Kwa hiyo anta wewe, huwa yeye, anti wewe mwanamke, hiya yeye mwanamke, antuma nyinyi wawili, huma wao wawili, antum nyinyi wingi wanaume, hum wao wingi wanaume, antunna nyinyi wingi wanawake, hunna wao, antunna nyinyi wingi wanawake, hunna wao wingi wanawake. Ana mimi, nahnu sisi. Tunaona tumepata thalathati aqsam, vigawanyo vitatu, yani adhamiri mutakallim, adhamair almukhatab Dhamair alghaibi, dhamiri mutakallim za wazungumzaji, ambayo kwamba kutakuwa kuna hila moja au mbili, mimi au sisi tunazungumza, alafu kuna wazungumzwaji antum na wazungumziwaji ndio ghaibi. Shukran lakum jazila, Allah akubarikini. Endapo kwamba hujanifahamu basi inshallah na kuomba usiwe mzito wa kuniuliza kupitia comment, lakini pia nakushauri ndugu yangu, share katika magrupu mengine wafaidike wale wapenzi wa lugha ya Kiarabu. Lakini pia usiache kusubscribe ili darasa zetu kukufikia kila wakati. Huu ni mwanzo wa dhamir, na baada ya hapo tutaingia katika tasrif, vipi zinabadilika dhamir kutoka mimi, sisi, subscribe ili darasa zetu kukufikia kila wakati. Huu ni mwanzo wa dhamir, na baada ya hapo tutaingia katika tasrif, vipi zinabadilika dhamir kutoka mimi, sisi, nyinyi, wao. Akhukum Abu Ansar Maulana, barakallahu fikum wa jazakumullah khair.